Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante sana kwa mvumilivu wa TV yako ambayo ni TV Mama, TV Baba, ambayo nakushughulikia kwa ajili ya kukujuza mambo mengi. Na sasa niko na president wa FEC ambaye ni mwenyekiti anaongoza Sanza hadi Lusenda. Nataka kumuulizia kwa sababu la tozo, ndiyo mjadala ambao unazungumziwa sasa na wafanyabiashara. Wanazungumza kwamba wanatoza tozo la kupindukia, service za leta ni nyingi sana kwa mujibu wao. Jambo mheshimiwa, kama vile mwenyekiti wa FEC, hili jambo mnalishughulikiaje?
Jambo kaka.
Mnafanya namna gani kwa ajili ya kutokomeza kabisa, na linatokana na nini sasa?
Ninaweza anza kujitambulisha kwanza.
Asante.
Kwa majina naitwa Ntiberikia Nyengela, kama vile msimamizi wa wafanyabiashara Centre Negoce ya Lusenda Sanza. Ndio, kufuatana na swali yako yenyewe unaniuliza, surtaxation ni kitu ambacho kinatusumbua sana sisi wafanyabiashara. Mfaso gani? Na ili lalamiko nawaza tukimaliza hapa leta ndo baba mzazi ambaye tunalilia. Tatizo ni moja, sisi wafanyabiashara kenye kinatushangaza sana ni service. Utakuta service ni mbili, lakini zote zinakuya mu taxe moja. Mfano, unakuta service ya économie nationale na service ya PMA. Service ya PMA na kulomba taxe ya permis d'ouverture d'une activité, banalomba $10. Économie nationale nayo inakwambia hapana, bana changer français, mie ndo napasha lipisha ile, nayo inakuya nakwambia autorisation d'une activité commerciale, nayo $10. Mais ukianalyser ni français tu ndo inabadilika, lakini pale taxe ni moja, yote ni $10. Permis na autorisation ni presque kitu kimoja. Ile nasumbua watu. PMA iko nayo, unakuta économie nayo iko nayo, unakuta environnement nayo inakuya tu na ile ile, DGI nayo inachomoka na ile ile, permis autorisation, permis autorisation. Sisi kenye tungelomba kuleta batusaidie. Tunaona bajirani pale Burundi kitu kizuri wa kinaigwa pale, bako na OBR, tunalipa tu fasi moya ile franga leta yenyewe ndio inaangalia weye économie utakamata hiki, weye PMA utakamata hii, weye environnement utakamata hii, weye DGI utakamata hii, wewe énergie utakamata hii, wewe industrie utakamata hivi. Sino ni masumbufu ndugu yangu, ni masumbufu. Naweza simamia kwanza pale kidogo.
Na ni wa mtaji gani ambaye anaweza kalipa permi na ambaye hawezi kulipa permi kwa mujibu wako ama kwa mujibu wa sheria la kibiashara?
Ya mtu yeyote ule ambaye anafungula mlango
Hata wapipi?
kawaida anapashwa lipa, kawaida anapashwa lipa, lakini banaangalia sasa huyo atalipa nini na huyo atalipa nini. Kwa mfano, narudi tena, PMA si ndio inaitwa petite moyenne entreprise, lakini ule wa pipi mwenyewe unasema we anakuwa micro entreprise, naye banamfuatilia alipe.
Ndio.
Sasa comme si tuko na ignorance, atujue, banatuprofite mwa ile ignorance, na ndio kitu kinatusumbua sana. Kwa hiyo sisi kama FEC tutaendelea kuhamasisha watu wetu wajue huyu anapashwa alipe hiki na huyu anapashwa alipe hiki. Tutaplaider kuleta na tunaendelea kusensibiliser watu yetu aseme hapana, wewe unapashwa ulipe hiki na wewe haupashi kulipa hiki.
Asante sana kwa majibu yako mazuri. Nategemea kwamba watazamaji wetu wanatufuata kupitia mitandao ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na TikTok. Nikisema tu kwamba karibu sana, tatizo sio letu, tatizo labda ni bando lako, maana habari zinakuja baada ya nyingine. Kila siku Tanganyika TV inakushughulikia kama kawaida yake. Nikuulize swali lingine, unadhani baada ya wewe kulalamika, nani anapaswa kulishughulikia hili?
Ya kama nilivyotangulia kusema, sisi ni FEC, Ni Fédération des entreprises du Congo, lakini tuna baba, sisi ni association ambayo inachunga wafanyabiashara. Tuna baba mzazi government. Kisha kulalamika, tunajua kama government yetu itasikia yetu malalamiko, na government ndo ina uwezo ya kukomesha vitendo kama vile.
Na endapo mnapeleka malalamiko, mnatamani wapunguze nini na nini hasa?
Vitu ni vingi kwanza, vitu ni vingi, surtaxation iko sana, wapunguze kwanza matax zipunguke, na zile zenye zinafanana
Zipi kwa mfano?
zifinywe. Nilisema hapa mfano wa PMA inalomba permis d'une activité commerciale, nini ingine ile économie nationale inalomba autorisation d'une activité commerciale. Kuko service ingine inaitwa Sokoda nayo inalomba ile, environnement nayo inalomba ile. Naona gisi vitu biko vinaendelea. Manake mtu moya tu unailipa ku Sokoda, unailipa ile ile taxe, unailipa ku PMA ile ile taxe, unailipa ku économie nationale. Tena kitu kingine, ndugu mtangazaji, unaona gisi hali yetu iko kwa leo, surtout sisi watu wa Afrika wa Est du Congo tunahangaika ndugu yangu, insécurité inatusumbua.
Ndio.
Sasa leta sawa vile baba yetu mzazi angeangalia gisi ya kutushushia kidogo kwa ile franga. Kwa mfano environnement de façon que ufungule mulango unapasha ulipe 50,000 juu bakupatie demande ya ouverture. Bankepasha hata batupunguzie, batutilie hata 10,000 francs juu pale batu baongezeke kuwa wengi. Kuna watu wako wanafunga tu milango, bengine kwa sasa hapa Lusenda kuko mtu yuko anatoka hapa juu ya kukimbia leta, anahamia Mukambi juu anajua leta haitafika Mukambi, panakimbia tozo. Lakini wakipunguza hata wenye kuwa Mukambi watashuka huko, panajua no kule hakuna tena tax, panatushukia huko na sisi.
Nashukuru sana kwa majibu yako. Ukiwa na maoni, usikose pia kuangalia chini ya skrini yako, kuna namba ambazo unatakiwa kutoa maoni kwa mchango pia na pia kwa matangazo ya biashara. Niulize swali langu la mwisho kabisa kwako. Nini neno lako la mwisho kwa wafanyabiashara wako na neno lako la mwisho kwa serikali?
Ndio najua serikali yetu kwa sasa iko mupirikapirika sana za kupiganisha juu ya insécurité yenye tuko nayo mueste. Naweza ambia bafanya biashara kama wasife moyo, wajipatie courage, tuendelee tu kutumika. Baba yetu mzazi leta iko anaangalia gisi ya kumaliza hizi tozo zote, bitaisha na tutasikia raha ya kukua Wakongomani, kuwa wachuruzi wa Kongo. Nashukuru.
La mwisho kwa serikali.
Serikali iangalie gisi ya kutushushia, gisi ya kushusha, ya kuregeza kamba, na vile vile ndani ya wa agent ba serikali muko batu benye bako na mauvaise volonté ya kuiba, bengine bako na frapper makaratasi. Utakuta kwa mfano arrêté inaweza toka leo, yeye anaenda kamata arrêté ya mwaka juzi, anachomola karatasi zimoya anaingiza mule juu atuibie. Kwa hiyo serikali iwe macho sana kuvee juu ya bale batu bafrappeurs benye bako muma tax na watu wengine benye wanapenda tu kutuibia bila kuinformer serikali.
Nakushukuru wewe ambaye ulinunua bando zako na kuweza kunufaika vya kutosha kwenye Tanganyika TV. Mimi sina la ziada, ni kuaga kutoka sasa. Asante.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini.
Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.